Karibu katika Hotmix ya EATV na kuletea dakika 60 za kupasha habari za kitaifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Samson Charles na moja kwa moja naanza kukimbizia habari ambazo zimetufikia jioni ya leo, tukianza na hii ambapo makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemtaka kamanda kanda maalum wa Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia, ubakaji na watoto na ukatili wa wanawake vinadhibitiwa jijini Dar es Salaam mara moja. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Jijini Dar es Salaam katika tamasha la 14 la jinsia lililoandaliwa na mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu amesema ukatili unaendelea licha ya kuwepo kwa madawati ya kijinsia katika vituo vya polisi na kusema kuwa serikali inalenga kupunguza ukatili wa kijinsia kwa 50% ifikapo mwaka 2020. Hivyo ni jukumu la jeshi la polisi kushiriki kikamilifu katika kupunguza vitendo vya ukatili.
Takwimu za jeshi la polisi zinaonyesha kuwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto vinaendelea kutokea hapa nchini na tunayaona mengi. Unamfikiria binadamu aliyeumbwa na Mungu anampiga mke wake, anachukua maji yanayochemka pwapwapwa ya ugali anamwagia mwanamke aliyezaa naye watoto, mwanamke anayetunza familia yake, anayemtunza na yeye. Unajiuliza, huyu mtu ili jitu, na pengine hata hafai kupewa jina la jitu, sijui tumpe jina gani. Lakini bado unaweza ukakuta mwanamume huyu huyu akalindwa na mila potofu na aka walk free, akatoka akaendelea tu na maisha yake bila kujua yule aliyemfanyia vile ni kiumbe wa Mungu na ni mama anayepaswa kutunzwa watoto, na ameshampunguzia uwezo wake wa kufanya mambo ambayo alikuwa akiyafanya kabla. Kwa ndugu zangu, vitendo vya ukatili wa kijinsia, Kamanda Mambosasa, tunaomba uwe mmoja wetu.
Aidha, Makamu wa Rais amepongeza jitihada zinazofanywa na wanawake katika kujikomboa kiuchumi kupitia vikoba, SACCOS na vikundi mbalimbali na kusema kuwa ipo haja kwa serikali kuhifadhi historia ya ushiriki wa wanawake katika maendeleo nchini.
Kabla, wakati na baada ya uhuru, michango hiyo ipo katika hatari ya kusahaulika na kutojulikana na vizazi vilivyopo sasa hivi, lakini hata vijavyo, endapo hakutakuwa na jitihada za makusudi au jitihada mahsusi za kutunza kumbukumbu hizi.
Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza leo mkutano wake wa 8 mjini Dodoma, huku wabunge wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wakisusia kushuhudia kuapishwa kwa wabunge 7 wateule wa chama cha wananchi CUF kwa madai haki haikutendeka. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Miriam Makala.
Bunge hilo linalotarajiwa kukaa kwa wiki mbili, ambapo wabunge wanatarajia kushiriki katika kupokea miswada mbalimbali kutoka serikali, ambapo wabunge wa upinzani wamesusia vikao huku wabunge wapya wa CUF wakila kiapo cha uaminifu. Juma Kombo Hamadi ni katibu wa wabunge wa CUF, amesema kitendo cha kuapishwa kwa wabunge hao kimekiuka katiba na kwamba kesi ya msingi bado ipo mahakamani, na kuongeza kuwa kuapishwa kwa wabunge hao si haki.
Kwamba tunachokiangalia sisi na tunachokilalamikia ni kile ambacho kwamba kilitendeka, kwamba yani mchakato mzima wa kufukuzwa kwa wabunge katika chama ambacho kwamba kina mgogoro kama vile ambavyo Silinde amezungumza hapa, haukufuata misingi ya katiba, haikufuata misingi ya sheria. Tuna kesi mahakamani ambazo zinaendelea. Nadhani ilikuwa ni jambo la busara kusubiri kesi zinaendelea, zinaisha, halafu maamuzi mengine yafuate.
David Silinde, katibu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, amesema sababu kubwa ya kutoingia bungeni ni kupinga ukandamizaji unaofanywa dhidi ya wapinzani na kwamba wataendelea na msimamo wao.
Sababu kubwa ya kuto kuingia ni kwamba tunapinga bunge kutumika na serikali kukandamiza, moja, upinzani; pili, kuto kufuata sheria za nchi, na kama mnavyokuwa mmeona. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa kuliko lote kwamba tunawaunga mkono wabunge wote walioondolewa na hatu entertain tu, mama, kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tumekuwa tukikasirika navyo, serikali kuentertain maamuzi katika chama ambacho kipo kwenye mgogoro.
Hata hivyo, licha ya wabunge hao kususia shughuli za bunge, lakini vikao viliendelea kama kawaida na kipindi cha maswali na majibu.
Ni katika shule nyingi ambazo ikiwemo Ndanda Sekondari, Loleza na shule nyingi ambazo zilibadilishwa zilikuwa za wasichana na wavulana, lakini nyingi zimebadilishwa zikawa za wavulana. Lakini hata hivyo hizo shule hazijai, kwa sababu shule ambayo ilikuwa kidato cha tano mpaka cha kwanza mpaka cha sita leo unaifanya ya kidato cha tano tu na cha sita. Mabweni mengi, nenda Loleza hayajai, nenda Ndanda hayajai, nenda Mtwara Girls na shule nyingine nyingi.
Maamuzi haya yalipofanyika, pengine hatukufanya uchambuzi vizuri. Kuna faida kubwa shule inapokuwa na O level na A level kwa pamoja kuliko unapoamua A level akawa peke yake na O level akawa peke yake. Lakini hata hivyo tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili tuweze kuona namna ya kurudisha kwa haraka tu.
Miongoni mwa miswada katika kipindi hiki cha bunge linalotarajiwa kumalizika Septemba 15 mwaka huu ni pamoja na miswada ya sheria za serikali kusomwa mara ya kwanza, azimio la bunge kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya afya ya mimea, usalama wa wanyama na chakula.
Tafiti zilizotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto zimeonyesha kuwa magonjwa ya akili yameongezeka kutoka wagonjwa 600,000 mwaka 2014-15 hadi wagonjwa 700,000 mwaka 2015-2016. Oliver Nyeriga na taarifa hizi kwa undani.
Takwimu hizo zimetolewa na kaimu mkurugenzi kitengo cha magonjwa yasiyopewa kipaumbele kutoka Wizara ya Afya Bwana Shadrack Buswelu kwenye mafunzo ya watumishi wa magereza na hospitali za mikoa nchini, na kusema kinachochangia ongezeko la ugonjwa wa akili ni mfumo wa maisha ulivyo kwa sasa, magonjwa sugu na matumizi ya dawa za kulevya.
Unapoambiwa una ugonjwa wote ambao unaona unatishia maisha yako, huwezi kubakia salama kiakili. Kwa hiyo kimsingi hata magonjwa yale sugu yote yana mchango mkubwa katika kusababisha ongezeko la magonjwa ya akili. Lengo la kuwaita waratibu wa afya ya akili ngazi ya mikoa ni kusaidia kufanya usimamizi elekezi katika magereza ya mikoa wanakotoka, kwa maana ya kufundisha wale watoa huduma katika level ya magereza ili waweze kutoa huduma ambazo ni salama na bora kwa wananchi, hususan wafungwa. Sisi tunamwona mfungwa ni binadamu kama binadamu mwingine ambaye anahitaji kuheshimika, ambaye anahitaji huduma, ambaye anahitaji mahitaji yale ya binadamu ya kila siku.
Kwa upande wake, mrakibu wa magereza CP Wambili Bwatai amesema tatizo la magonjwa ya akili gerezani ni mara mbili ya wagonjwa waliopo nje, na wao kwa kuliona hilo wameamua kutoa mafunzo kwa maafisa hao ili kupunguza tatizo hilo kwa watu wanaotumikia kifungo.
Tunakuwa na wagonjwa wengi ndani ya magereza wanaohitaji huduma za magonjwa ya akili, lakini kwa sababu ya wengi kutoelewa kwamba huko magerezani huko kunaingilika na watu wa huduma watakiwa wawepo huko, basi tunapata changamoto hizo. Ndio maana tumeunganisha hawa watoa huduma ili nao watambue kwamba magerezani kuna watu wanaohitaji huduma, na wao kama waratibu wa magonjwa ya akili wanapaswa pia kuja kutoa huduma zile ndani ya magereza, kwa sababu hawa ni wananchi wetu wa Tanzania. Wakimaliza vifungo vyao wanarudi katika jamii zile zile. Na sasa lazima kuwe na mwendelezo wa huduma. Kama sisi tumegundua kwamba ni wagonjwa wa akili na tunawapatia huduma ndani ya magereza, je, wakitoka nje tunawaacha? Hapana, haiwezekani. Lazima wakaendelea na huduma zao kule nje.
Jumla ya wanafunzi 917,072 katika shule 16,583 nchini Tanzania wanatarajia kuanza mtihani wa taifa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka 2017 kuanzia kesho na kesho kutwa. Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Kumaliza elimu ya msingi ni muhimu kwa wanafunzi na hutumika kupima uwezo na uelewa wao katika yote waliojifunza kwa kipindi cha miaka 7 na baadaye. Mitihani hiyo pia hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari kwa mwaka 2018. Dr. Charles Msonde ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania amewasisitiza watahiniwa, waalimu, wasimamizi wa mitihani hiyo pamoja na wamiliki wa shule juu ya kujiepusha na udanganyifu na kufuata kanuni za mitihani hiyo.
Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa wasimamizi, watahiniwa, walimu Na wamiliki wa shule na wananchi kwa ujumla kutojihusisha na vitendo vyovyote vya udanganyifu katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi mwaka wa 2017. Baraza la Mitihani la Tanzania halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayejihusisha na udanganyifu katika mitihani hii kwa mujibu wa kanuni za mitihani na sheria za nchi yetu. Aidha, watahiniwa watakaobainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu watafutiwa matokeo yao yote kwa mujibu wa kanuni zetu za mitihani. Wadau wote wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapoona mtu ama kikundi chochote cha watu kwa namna moja ama nyingine kinajihusisha na kuandaa mipango ama njama za kufanya udanganyifu.
Aidha, Dr. Charles Msonde ameongeza kuwa tayari maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo umekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani, fomu maalumu za kujibia mitihani na nyaraka zote muhimu zinazohusika na mtihani huo katika halmashauri zote kote nchini.
Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia kila la heri watahiniwa wote nchini katika mitihani yao hii ya kumaliza elimu ya msingi itakayofanyika kesho tarehe 6 na kesho kutwa tarehe 7 mwezi wa Septemba 2017.
Kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 121,311 wanaofanya mtihani huu ikilinganishwa na mwaka 2016 ambapo watahiniwa walikuwa 795,761 na mwaka huu 2017 watahiniwa ni 917,072.
Naibu mkuu wa waangalizi wa kijeshi Deputy Chief Military Observer DCMO jimboni Darfur, Kanali Suleimani Gwaya amewataka walinda amani kupitia mpango wa pamoja wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa UN AMID kutoka Tanzania kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuiletea sifa nchi hiyo inayosifika duniani kote. Taarifa kutoka Sudani ya mwandishi wetu UN Amid Luteni Suleiman Semunyu inasomwa na Miriam Makala.
Kanali Gwaya ambaye pia ni kamanda wa kontingenti kutoka Tanzania amesema hayo katika ziara yake ya kikazi ya siku 10 katika kikosi cha Tanzania kinachoongozwa na Kanali Wittenberg Sandi katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Amesema matukio mbalimbali ikiwemo ya vifo na majanga yanayowakumba walinda amani duniani isiwakatishe tamaa wanajeshi popote walipo, kwa kuwa ndio jukumu lao la msingi kulinda amani.
Wito wangu ni kwamba swala la ulinzi wa amani la kwetu kama wanajeshi, swala la kupoteza maisha ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo iwe changamoto kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo, lakini isitukatize tamaa kwamba tuwaache wenzetu waweze kuendelea kupata shida kwa sababu ya kuhofia matukio kama ambayo wanapoteza maisha.
Akiwa katika kambi ya Kor Abeche alipanda mti na kuweka shada la maua katika mnara wa kumbukumbu ya mashujaa waliopoteza maisha katika ulinzi wa amani mwaka 2013.
Mnara huu unanikumbusha askari waliopoteza maisha yao wakiwa katika jukumu la ulinzi wa amani tarehe 13 mwezi wa 7 2013. Watu ambao wamepoteza maisha yao kwa ajili ya ulinzi wa kutafuta amani ya Wasudani. Kwa hiyo ni watu mashujaa ambao tunapaswa kuwakumbuka kila wakati, kwa sababu maisha yao yamepotea kwa ajili ya ulinzi amani ya watu wengine ambao wamepoteza maisha, matumaini ya maisha hivi sasa katika nchi ya Sudan.
Pia katika ziara hiyo ambayo alipata fursa ya kutembelea kambi ya Shangi Tobare, Minawash na Kori Abeche, alikagua utendaji kazi wa waangalizi wa kijeshi kutoka mataifa mbalimbali walio chini yake na kikosi cha Tanzania chini ya Kanali Sandi, ambapo alipongeza utendaji wake na kuwataka kulinda usalama wao wawapo katika majukumu ili warejee nyumbani salama.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo ameungana na mamia ya watumishi wa tasnia ya habari kuaga mwili wa mwandishi mkongwe wa habari Muhingo Rweyemamu ambaye amefariki dunia hivi karibuni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Njonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Akizungumza wakati wa kuaga mwili wa marehemu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Dr. Mwakyembe amemtaja marehemu kuwa ni mwanahabari hodari aliyetumia muda na taaluma yake katika kuhabarisha Watanzania pamoja na kukuza tasnia ya uandishi wa habari hapa nchini.
Ni ukweli kwamba tumepata pigo kweli kweli katika tasnia ya habari. Mmoja wa vijana ambao walikuwa wamekomaa kwa weledi, Wamekomaa katika taaluma, walimu wa walimu tuliowategemea katika kuendeleza tasnia hii ameondoka. Lakini vile vile najua kifo kimewagusa viongozi wenzake wengi aliofanya nao kazi. Ndio maana tunaona wakuu wengi wa wilaya wako hapa na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa.
Shughuli ya kuaga mwili wa marehemu Muhingo imehudhuriwa na viongozi wa kiserikali, vyama mbalimbali vya taaluma ya habari pamoja na vyama vya siasa ambao hawakusita kueleza jinsi walivyomfahamu marehemu na namna walivyopokea taarifa za kifo chake.
Wakati mimi niko mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Tumaini pale Iringa, yeye alikuwa mwaka wa tatu. Kwa hiyo tulipofika pale Tumaini Iringa chuoni, alikuwa anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo tukitaka kitu tunaongea naye anatusaidia. Na ikatokea kwamba nikaja kuwa waziri wa habari. Kwa hiyo tukawa tunaandaa mambo ya public lecture yale. Nikitaka tu kiongozi wa serikali nikimwambia Mheshimiwa Muhingo, ni simu moja tunampata mtu yoyote anakuja kutoa public lecture pale chuoni. Kwa hiyo amekuwa ni mwalimu kama vile alivyosema, alikuwa ni kaka na alikuwa anaipenda sana elimu.
Kipindi hiki ndio kipindi cha kushikamana na kuona ni kwa kiasi gani wanahabari wanaweza kushikana katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwamba ni msiba ambao ni mkubwa kwa taaluma ya habari, lakini ni mkubwa kwa taifa zima, kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa katika taifa letu kwa namna ambavyo alikuwa anawajibika, si kwa kalamu tu, lakini hata kuwatumikia wananchi katika kipindi chote ambacho amekuwa kiongozi wa taifa hili.
Waheshimiwa waombolezaji, pokeeni salamu nyingi za pole kutoka kwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji. Wamepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa za kifo cha Mheshimiwa Muhingo Rweyemamu.
Enzi za uhai wake, marehemu Muhingo Rweyemamu amefanya kazi mbalimbali ikiwemo ualimu, uandishi wa habari na hadi kufikia ngazi ya kuwa mtumishi mwandamizi serikalini, akishika nyadhifa ya ukuu wa wilaya katika maeneo tofauti nchini. Mwili wa marehemu Muhingo umezikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi unaweza kuzipata kupitia simu yako ya kiganjani. Andika www.eatv.tv. Hapo unakutana na bonge moja la tovuti ama website ambayo hujawahi kuiona Afrika Mashariki na Kati. Hiyo hapo. Ukishafika unabonyeza news, na ukishashuka chini huko unakutana na vipindi kadha kadha ambavyo vinaruka hapa East Africa Television. Hiyo ni www.eatv.tv kwenye kiganja chako. Na sasa tufahamu mengi sana kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Asilimia 35 ya wanawake duniani wamefanyiwa ukatili wa kijinsia na wenza wao ama ukatili wa kingono na watu wasio wenza wao.
Je, wajua?
Karibu sana. Na sasa tunazikimbiza habari za biashara na uchumi. Bado uko nami Samson Charles. Msajili wa hazina amezitaka taasisi na mashirika ya serikali kote nchini kuimarisha usimamizi wa fedha, jambo ambalo litapunguzia mzigo serikali na kuchangia mfuko mkuu wa serikali na kuinua uchumi wa nchi. Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam wakati wa kusaini mikataba ya utendaji kazi kwa bodi za taasisi na mashirika ya umma zaidi ya 30, msajili wa hazina Dr. Oswald Mashindano amesema changamoto zote zipatiwe ufumbuzi ili kutoa huduma endelevu, hususan matumizi ya fedha na mali za umma. Mikataba hiyo inayosainiwa leo inalenga kuangalia utendaji kazi wa taasisi hizo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018 wanapotumia fedha za umma kwa njia ya mitaji, mishahara, ununuzi mbalimbali na utoaji huduma za kijamii na kuboresha utendaji serikalini.
Mwaka wa utendaji unaofuata watatekeleza mambo yepi na wanapanga kufikia malengo yepi. Na lengo letu ili zoezi tunalifanya ili kuhakikisha kwamba katika ufuatiliaji, kwa sababu jukumu mojawapo kubwa la msajili wa hazina ni kufuatilia na kushauri serikali, lakini kusimamia taasisi na mashirika ya umma katika utendaji wake. Kwa hiyo mkataba wa utendaji wa kazi unakuwa kama Silaha yetu au instrument wazungu wanaita, tunayoitumia kuhakikisha kwamba tunafanyia tathmini katika ufuatiliaji. Tunafuatilia utekelezaji wa taasisi na mashirika ya umma ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye huu mkataba na wanafikia yale malengo. Na kama tunavyojua, taasisi zetu ziko 265 na ni taasisi muhimu sana kwa maana ya kuchangia katika pato la taifa, lakini pia kuchangia katika uzalishaji, sababu taasisi huwa zinazalisha pia, ingawaje zingine zinazalisha bidhaa, zingine zinazalisha huduma, na zinapozalisha ndio zinavyoweza kuchangia katika kukua kwa uchumi wa taifa. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana kuchangia mapato ya serikali kuu, lakini pia kuchangia katika ukuaji wa uchumi na pia kusaidia katika ajira ya Watanzania. Kwa hiyo umuhimu wa kufuatilia utendaji wa hizi taasisi unatokana na haya malengo makubwa matatu au michango ya mikubwa mitatu ya hizo taasisi.
Kampuni ya simu za mkononi ya Halotel kwa kushirikiana na asasi ya kifedha ya Finca Microfinance wameanzisha huduma ya kufungua akaunti na kuweka akiba iliyopewa jina la Halo Yako, ambayo wateja wanaotumia huduma za kifedha za Halo Pesa wanaweza kujiwekea akiba kwa ajili ya kutimiza malengo yao ya kifedha ya baadaye. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Halotel Bwana Mhina Semwanda amesema huduma hiyo inayopatikana kupitia huduma ya kifedha ya Halo Pesa ni matokeo ya ubunifu uliofanywa kupitia ushirikiano unaolenga kusogeza huduma za kifedha karibu zaidi na wananchi.
Huduma hii, kitu cha kwanza kabisa, tumeizindua mahususi kwa ajili ya kuwezesha wenzetu wanaoishi katika maeneo ya vijijini ambao hawawezi kupata kufikiwa na huduma za kibenki kwa urahisi, kuweza kuwa na sehemu ambayo wanaweza wakaweka akiba na kufikia malengo yao. Lengo kuu la huduma hii ni kuwawezesha wateja wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa wanakabiliwa na changamoto za kuweza kufika benki kwa ajili ya kuhifadhi fedha zao, kuwa na sehemu ambayo wanaweza wakatumia kuhifadhi fedha zao.
Ni bidhaa ambayo tulivyokuwa tunaiandaa tuliweka our passion and sweat in it, na tunategemea ni kwamba sio tu kwamba itawasaidia Watanzania kwa ujumla, bali itafanya yale ambayo kwa muda mrefu wengi wamekuwa hawana access nayo.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, kamishna wa malipo ya nje kutoka Wizara ya Fedha Bwana John Lubuga amesifu huduma hiyo kuwa ni sehemu ya ubunifu ambao serikali imekuwa ikiusisitiza hasa kwenye azma nzima ya kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za kifedha hasa maeneo ya vijijini ambako kampuni zote hizo zinatoa huduma zake.
Ninaitambua Halotel Tanzania kuwa ni miongoni mwa kampuni za simu hapa Tanzania zinazoongoza kwa kutoa huduma za kibunifu za mawasiliano zenye wigo mpana na kuchangia katika shughuli mbalimbali za maendeleo na taifa kwa ujumla. Hali kadhalika, Finca kwa kutoa huduma mbalimbali za kibenki kwa Watanzania wengi mijini na vijijini. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, ninaomba mniruhusu nichukue fursa hii kuwapongeza Halotel Tanzania na Finca kwa jitihada zao za kuiunga mkono serikali yetu katika kutoa huduma za mawasiliano, kifedha na kuongeza ajira ndani ya jamii yetu.
Kumbuka una uwezo mkubwa sana wa kuifuatilia East Africa Radio. Hii ni redio kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Kama una smartphone andika www.eastafricaradio.com, hiyo hapo. Na hizo ndio frequency popote pale ulipo katika mkoa wowote hapa nchini Tanzania. Na ukishuka huko chini kwenye website ya eastafricaradio.com unakutana na vipindi kadha kadha. Hiyo hapo ni East Africa Breakfast, na kesho kina Isaac wameniambia watakuwa na swala makinikia, Super Mix ya Zembwela hiyo hapo na Rita Chualo, Planet Bongo ya Dula na Mami na kumradhi Dula na Queen Fifi na JR Junior, muona bwana na kwa ndo hivyo, na kipindi cha Kipenga na East Africa Drive ndio kipindi ambacho kipo sasa hivi cha David Reagira. Kama utasikiza East Africa Radio utamsikiza pale Ian Diallo na Scola Kisanga, na kule chini ni The Cruise ya weza mwenyewe, au sio bwana, King Smash. Bwana, muda mchache ujao Juma Idi atakuwa hapa na habari kibao tu za biashara na uchumi. Usitoke.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwanza habari za michezo nikwambie tu Tatu Mzuka inajivunia kila wiki kuendelea kutoa mamilioni ama mamilionea hapa Tanzania, na wiki hii basi milioni 50 za kusubiri wewe baada ya wiki iliyopita kushindwa kupata ule milionea ambaye angechukua ile milioni 30 katika Mzuka Jackpot ya kila wiki. Na cha kufanya tu, chukua simu yako, ingia katika upande wa Airtel Money, bonyeza namba 5 utaambiwa lipa bili, lakini katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipia bili, na upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaweka namba zako za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati, kama ni 111 itafuatiwa na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyokuwa unacheza kila saa unapata nafasi ya kuingia katika ile draw ya wiki, ambapo wiki hii mshindi atapata milioni 50. Utakapokuwa unacheza unapata mara 200 pia ya ile pesa ambayo unaweka, kama 500 unapata mara 200 ni 100,000. Cha muhimu ni kwamba alikuwa amezingatia tu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea ndio ambao wanaruhusiwa kucheza katika mchezo huu, lakini pia utakapokuwa unacheza unakatwa 18% ya kodi. Simple tu. Tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani. Mara baada ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupeleka mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, shirikisho hilo limesema limeamua uwanja huo utumike ili kutoa ushawishi kwa timu zingine kumiliki viwanja vyao. Taarifa zaidi na Sports Lady Fatma Rashidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema mara baada ya mchezo huo pia uongozi wa Azam FC utahamasika kutenga bajeti ya kuboresha uwanja, hususan eneo la mashabiki, ili ile dhana ya kusema uwanja ni mdogo iweze kufutika, ambapo ameongeza kuwa katika mchezo huo amehakikisha suala la ulinzi wanaliimarisha ili kuhakikisha mchezo huo unaanza na kumalizika salama.
Na hivi tunavyokwenda mwakani tunatarajia kuwa na timu 20, kwa maana kwamba mechi zitakuwa nyingi zaidi. Tunataka tuamini kwamba hata klabu nyingine sasa zikiamua kuwekeza kwenye kuboresha viwanja, watafanya hicho kitu mara moja na watakuwa na viwanja. Twendeni tuanze. Tumezungumza na watu wetu wa usalama kwamba jeshi la polisi na wengine kwamba please hili likoje. Wameshaahidi na mkuu wa mkoa ameshaahidi kwamba watatoa ulinzi wa kutosha, lakini tutakachofanya na watu wa Selcom ni kuuza tiketi zinazostahili kuuzwa kulingana na viti vilivyoko. Zikijaa, na nadhani kesho Jumatano nitatangaza viingilio vya mchezo huo. Nikishatangaza viingilio vya mchezo huo, kategori hizo, maanake pale pana VVIP tu, watu wachache sana, alafu kuna VIP, alafu kuna ule mzunguko. Sasa viingilio hivi nitavitangaza kesho baada ya kikao cha leo, wakishakaa wakubwa kukubaliana, tutatangaza. Tiketi zitauzwa hizo tu, zikiisha mtu ambaye hana tiketi hataruhusiwa kuja uwanjani, hasa ukizingatia mchezo utakuwa ni usiku.
Kwingineko, kuelekea katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara utakaopigwa Septemba 10 katika uwanja wa Sabasaba katika mji wa Njombe, mabingwa watetezi wa kombe hilo Yanga wamesema kwamba kikosi chao kipo tayari kwa ajili ya kuweza kuzisaka pointi 3 huko ugenini. Huyu hapa tena Spotted Fatuma Rashidi ana taarifa hiyo.
Kaimu afisa habari wa Yanga Godlisten Anderson Chicharito amesema wachezaji wote wanaendelea na mazoezi ikiwa ni pamoja na majeruhi ambao wameanza mazoezi mepesi, ambapo ameongeza kwa kuwataka TFF na bodi ya ligi kujitahidi katika suala la ratiba ili isiweze kuwa na mabadiliko ya mara kwa mara.
Kikosi bado kinaendelea na mazoezi. Jana kilifanya mazoezi asubuhi uwanja wa Uhuru, pia leo kimefanya mazoezi uwanja wa Uhuru. Kuhusu swala la safari, tunafikiri tutatoa taarifa maalum kwamba safari itakuwa lini, na kwa sababu mechi tushaambiwa itakuwa Jumapili. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari kwamba majeruhi wote wameshaanza mazoezi leo, jana walianza kufanya mazoezi mepesi, pia leo mepesi, kwa hiyo wataendelea taratibu wakati wanarecover kwa ajili ya kujiunga na kikosi kwa ajili ya kuendelea na mazoezi pamoja na timu nzima. Kisaikolojia watu pamoja na wachezaji walishajiandaa kwamba mechi itachezwa siku fulani, lakini imebadilika, imekuwa siku nyingine. Lakini sasa kawaida huwezi kubisha, ratiba ishatoka. Kikubwa ni kufuata ratiba ambayo imetoka na kuomba kwamba wapangaji wa ratiba wajitahidi basi kumaintain walioitoa ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kwenda kucheza siku ya Jumapili kama ambavyo ratiba sasa hivi inasema.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia nikwambie tu ni rahisi kucheza, rahisi kushinda. Tatu Mzuka inakuandaa wewe kuwa milionea mwingine katika wiki hii hapa katika Mzuka Jackpot. Cha kufanya tu, Ni kucheza kila saa ili uweze kushinda kila saa. Chukua simu yako, bonyeza namba 5 kama unatumia Airtel Money, kisha utaambiwa lipa bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4, utaambiwa lipia bili, na upande wa M-Pesa utabonyeza pia namba 4, utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaweka namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ambapo ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati. Kama ni tarehe yako ya kuzaliwa basi unaweka pale, lakini pia kama ni mfano ni 111 afu utafuatiwa na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyocheza kila saa kila wakati unakuwa unajiwekea mazingira kuingia katika mzuka jackpot ya wiki, ambapo wiki hii ni milioni 50, inakuwa double baada ya wiki iliyopita kushinda kupatikana mshindi katika ile milioni 30 ambayo iliwekwa. Simple tu. Samson Charles atarudi hapa katika mjadala wa hii leo.